Mtoto mwema anapatikanika bila kusoma? Dua inapatikanika bila kusoma? Kwa hiyo elimu inaingia. Tunaelewana vizuri? Sawa? Au ilmu nafia, au ukatoa elimu yenye nini? Yenye manufaa. Haya, ndugu zangu, nyinyi mtafundisha wanafunzi wangapi? Si makarne na makarne. Yule mwalimu Suluhia yule alionifundisha mimi darasa la kwanza na la pili hapa Dongo. Mimi nimesoma hapa Dongo. Marehemu yule mama sasa hivi. Mwalimu Athumani Kidamialo amenifundisha hapa, Mwalimu Msongela. Umeelewa? Mwalimu Ngoi. Wote wamenifundisha hapa. Tunaelewana? Miaka hiyo huko ya 80. Sijui wale wazee walikuwa wanapata mshahara shilingi ngapi. Tunaelewana vizuri? Huo sijui walikuwa wanapata shilingi ngapi, lakini manufaa yale ambayo walinipa mimi hapa Dongo leo hii sio mshahara unaingia mara ngapi? Unaelewa? Inawezekana yale ndio ilikuwa mimi sasa hivi, inawezekana ndio ilikuwa miaka yake yote 60 aliyofanya kazi, inawezekana mimi ndio kama mshahara wangu wa mwaka mmoja au ndio yake ya kustaafu. Umeelewa? Lakini manufaa ya ile elimu aliyoitoa kwangu leo hii inanufaisha Watanzania wengi na walimwengu wengi, na yeye analipwa. Umeelewa? Sasa mimi singejua a e i o u bila Mwalimu Suluhia, sawa, bila Mwalimu Ngoi, bila Mwalimu Dorothy Mahimbo, sijui nani, umeelewa? Ndio ametufundisha pale a e i o u, umeelewa? Ba be bi bo bu, sawa, na nyimbo zile, baba na mama msinizuie kwenda shuleni kusoma, elimu ya sasa ni chai ya moto midomoni nguo, tuna fly na nini, umeelewa? Tunaweka na ile kamba zile za nini kama upinde hivi na vijiti nimetunga kwa ajili ya hesabu na vitu kama hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ulida swaliha yadu au ilmu nafia au sadakati jaria, mambo haya matatu yanabaki. Kwa ndugu zanguni, inawezekana ukadharau hapa kidogo, lakini hayo manufaa yake huko tunakokwenda ni makubwa sana. Tunaelewana? Ni makubwa sana. Ndugu zanguni, mnafanya kazi, tunasema mnafanya kazi za mitume. Mitume wote walikuwa ni walimu. Tunaelewana? Mitume wote 120,000 na ngapi sijui elfu walikuwa ni nani? Ni walimu. Mtume Muhammad alikuwa mwalimu, Mtume Isa alikuwa mwalimu, Ibrahimu alikuwa mwalimu, hivyo sawa. Na waziri wa elimu alikuwa Jibril. Tumeelewana? Eh. Sasa ukitaka kujua kwamba hawa mitume walikuwa walimu, ilifika hatua nani yule Imrani alimwambia ya bunaya la tamshi fil ardi marha, usitembee kwenye ardhi kama nini, kwa malingo, wala wakati wa kuongea usitoe sauti kubwa, kwa sababu hautafikia sauti ya nani. Sasa hivi kidogo hii nyumba ilipata hitilafu wakati wa kimbunga hapa, tumeamua tuivunje, unaona, tuipandishe kidogo, tuirekebishe rekebishe na nini, lakini tumezaliwa hapa. Kwa hiyo mimi ndo kingi hapa sasa, umeelewa? Kisema kingi mnanifahamu eh? Eh, mimi ndo mfalme wa hapa, umeelewa? Eh, mfalme hapa. Eh, mimi mtoto wa mwisho, mtoto wa mwisho kabisa, lakini ndo nilirithishwa hapa wakati baba anafariki, mimi nilikuwa darasa tano. Umeelewa? Kwa hiyo hii nyumba ya mzee ndo nimerithi mimi, ile pale nimejenga ya kwangu mimi mwenyewe. Alikuwa na nyumba nyingine pale mjini, nayo tukaamua kuiuza nikanunua mimi. Akawa na beach plot huko Kiteleni huko, ikauzwa na familia nikanunua mimi. Kwa hiyo mimi ndo kingi, kwa sababu vile vitu vya asili vyote navyo mimi. Umenielewa? Kwa hiyo hapa anytime karibuni. Ukifika mjini huko ukaona bana, mimi leo sitaki kuondoka kwenda Bweni, Kanga, Baleni, Kirongo wapi? Ah, wewe piga hodi hapa jamani, mwambie mimi nimefika nataka nipumzike hapa. Nifungulie TV, niingize chumbani huko, nifungulie AC. Nataka nipumzike hapa mpaka kesho. Utakula, utakunywa hapa anytime. Hii ni nyumba yenu. Sawa? Kwa hiyo karibuni sana. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi leo nasafiri, kesho natakiwa bungeni. Sawa, saa 3 asubuhi. Kwa hiyo naondoka na ndege asubuhi na saa 11 naondoka na ndege kuelekea Dodoma. Tumefahamiana? Tuna utamaduni wetu, tuna mila na desturi zetu, hasa hilo ni la kwangu mimi kiongozi wenu. Sawa? Kwa kwanza nishukuru kwa kuitika wito wangu, maana ungeweza kwenda mkoa wote ule, Wilaya yote, sio? Ilikuwa ni hiari, wa Kigoma ngenda Kigoma, wa Same ngekwenda Same, Kilimanjaro, wa Dar es Salaam, wa nini, umeelewa? Lakini mkaacha maeneo yote mkaja huku, sawa? Kwa hiyo kuna utamaduni na mila hapa tuliuanzisha toka mwaka wa kwanza, hawa ndugu zangu walivyonishauri. Na bwana alikuja Dodoma, alikuja Dodoma ofisini, tukakaa tukajadili, kama hili ni jambo jema, hili ni lazima tuliunge mkono kwa maslahi mapana ya vijana wetu. Kwa hiyo kila tukimaliza muda wetu ule wa field, mara nyingi tunakutana kama hivi, tunazungumza zungumza, tunabadilishana mawazo. Lakini pamoja na hivyo, kile ambacho mimi huwaga ninakuwa nacho na share na nyinyi, angalau inatengeneza kumbukumbu, angalau inatengeneza image, si chochote si lolote. Tumeelewana vizuri eh? Lakini sisi kwa mafundisho ya dini yetu nasema peaneni, mtafanya nini? Mtapendana. Peaneni, mtapendana. Yaani kama unataka kutafuta mapenzi, unaona kama nyewe hamjaolewa au hamjaoa, kila siku wakati unarudi nyumbani wewe beba kitu chochote kile. Tumeelewana vizuri eh? Kama ni ua, kama ni wale wenzetu wazungu ndio wametuini hapo tu. Hana chochote na nini, atapita hapo supermarket hapo, anabeba hata kitu cha kipuuzi, hata biskuti moja pipi, unaona, akifika nyumbani kwake, hodi darling baby, anatoa mfukoni, nimekuchukulia. Unaona, hey, wow. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii inatengeneza nini? Inatengeneza mapenzi. Tunaelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu ingawa haujakamilika. Tunaelewana vizuri eh? Tuwashukuru sana wenzetu wa UNESCO, mwaka juzi na mwaka jana walitusapoti. Mwaka huu kidogo wamelegalega. Kwa tumshukuru, jambo hili nilimpelekea kidogo katibu mkuu pale ofisini, kaambia tuna vijana wetu.
Yako kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo mnaoifanya hapa, hata ulipo kiasi gani, lakini kazi ambayo mnaoifanya ya kuwatengeneza watu ili waje kuwa watu muhimu zaidi katika maisha yao ya baadaye, basi malipo yake yapo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana, msichoke, msituchoke. Lakini kwa kuwa mpo na mbunge hapa, Ashara ilikuwa mmoja tu yenye nafasi tatu, kwamba elimu, elimu, elimu. Na kwa kweli alivyoshinda kuwa mbunge, ukizitembelea shule za Mafia sasa hivi unaona kabisa kumbe alikuwa na target ya kuhakikisha kwamba kwanza kuimarisha miundombinu ya shule ili mwalimu anapofika shule apate sehemu nzuri ya kufundisha, lakini la pili kuboresha makazi ya walimu ambao jitihada zake zinaonyesha, lakini la tatu kuongeza ufaulu wa watoto wetu wa Mafia ambao jitihada hizo Mheshimiwa Kipanga zimekuwa kubwa sana kwa kipindi chako cha miaka 4 hii. Lakini ndani yake kuna hawa vijana wetu ambao wanajitolea. Karne ya leo ukimwambia kijana ambaye amesoma akatafute maisha, nenda akajitolee, inakuwa ngumu sana. Sasa hawa ambao waliokubali ni wazalendo, wazalendo ambao tunapaswa kuwashika mkono. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumesema tuna maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Lakini msingi kwanza ya ilani, mwelekeo wa CCM katika maadui watatu ni mwalimu. Mwalimu afundishe watu waondoe ujinga, watu wakishaondoa ujinga wataondoa maradhi, wakishaondoa maradhi wataondoa umaskini. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana, karibuni tena sana Mafia, tuko pamoja nasi, karibuni pale Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katibu wangu ni mfanyakazi sio wa kawaida. Yaani mimi na katibu wa chama sio wa kawaida. Akisharudi ndo anakupa taarifa, mheshimiwa, nilikwenda sehemu fulani, nimefanya moja mbili tatu. Naambia sawa katibu, endelea. Yaani nina katibu ambaye sio wa kawaida, na laiti kama ningekuwa naye tangu nakuwa mwenyekiti wa chama, na hakika Mafia ingekuwa iko mbali sana katika mahusiano ya kijamii, mahusiano ya kijamii. Kwa nadhani katika programu zenu atakuwepo, nami pia nitakuwepo ili kuhakikisha kwamba tunaenda kujenga matumaini ya ndugu zetu ili tuweze kuwatengeneza wananchi wa Mafia ili wapate elimu ya kutosha itakayokuwa yenye manufaa kwa ajili ya maisha yao, lakini maisha ya kisiwa chao cha Mafia kwa ujumla wake.
Ni dhahiri kabisa mlichotuonyesha kwetu, lakini pia mlichomuonyesha naibu waziri ni uzalendo, kwa namna ambavyo mwenzenu hapa alikuwa anatoa maelezo. Wapo ambao kwa mnajitolea zaidi ya miaka 2, wapo mwaka mmoja na nusu. Ni jambo la kiuzalendo kwa kweli, lakini sisi mmetupa matumaini.
Kwa hiki ambacho mnakifanya kwa watoto wetu. Sisi kazi yetu kubwa kwanza ni kuwaombea kwa Mungu. Wakati mnajitambulisha, mmetoka mikoa mbalimbali. Ndugu yangu unayetoka Bububu, mimi ni kaka yako, ni ndugu yako. Maisha haya ndivyo yalivyo. Wapo watu hapa wanatoka Kilimanjaro leo wanaijua Mafia. Ndivyo Mungu alivyotupangia sisi kama viongozi, lakini kama watu wa karibu wa Mheshimiwa Mbunge, Naibu Waziri, kazi yetu ni kuwatia moyo nyinyi, muendelee kuona hili swala ambalo kwa mnalifanya ni jambo ambalo lina malipo hapa duniani, lakini na kule mbele kwa Mungu. Kwa sisi waumini wa dini ya Kiislamu, Sheikh hapa nilimsikia leo anasema kwamba watukuzeni wanawazuoni kwa sababu hawa ni warithi wa mitume, na mkiwatukuza hao mmemtukuza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na nukuu maneno ya Sheikh nilimsikia hapa, nanyi ni miongoni mwa hao kwa haya mnayo yafanya. Sasa ndugu zetu, kwenye hizi kazi zenu zipo changamoto mbalimbali, muzichukulie kwamba ni sehemu ya maisha. Lengo na dhamira ya mbunge wetu ni kuona kwamba vijana wanapiga hatua kwenye suala la elimu, na nyinyi ni mashahidi namna ambavyo kwa mmezunguka kwenye shule zetu. Naamini mmekutana na vijana ambao wana akili mzuri ya kufundishika, lakini tulikuwa na hiyo shida ya watu wa kuwafundisha kulingana na mapungufu ambayo kuwa tulikuwa nayo ya walimu, lakini uwepo wenu umeleta msukumo mkubwa kwa sehemu hizi mnazozitengeneza kumjenga kijana kwa maisha yake ya baadaye, kama ambavyo mmejengwa nyinyi, lipo fungu Mungu anakuwekeeni. Kwa kazi hii muwe na matumaini nayo makubwa. Ni kazi ambayo inahitaji moyo, lakini kazi ambayo inahitaji kujitoa. Mwenyekiti alisema hapa, aliwakaribisha kwetu. Kama kutatokea changamoto yoyote kwenye majukumu yenu, basi msione tabu kufika Chama cha Mapinduzi, aidha mtu mmoja mmoja au kwa umoja wenu, ili tukaweza kusaidiana zile changamoto ambazo zipo, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wale wananchi wote waliopo kwenye kisiwa chetu wanaendelea kubaki kuwa salama, lakini pia kwa matumaini makubwa. Kwa hiyo naamini sana mbunge wetu ni mpenda maendeleo. Kukutana kwenu na yeye kuna faraja kubwa, lakini pia mmepata mlango ambao mkikutana na changamoto ngumu zaidi, basi mna uwezo wa kuwasiliana naye moja kwa moja na kuweza kuwashauri na kuondoa zile changamoto ambazo mmekutana nazo. Kisiwa cha Mafia ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha upendo sana. Wale ndugu zangu mnaotoka Pwani, nadhani hakuna shida kwenye jambo hilo, lakini wale wenzetu mnaotoka mikoa kama ya Kilimanjaro, basi muishi mkiwa na amani. Ni kisiwa ambacho kina ukarimu mkubwa, watu wake ni watu wakarimu sana. Lakini wale vijana ambao mmejitambulisha hapa mkitokea Mafia, basi muwape ushirikiano mkubwa ndugu zetu hawa, kama ambavyo kwa mmeanza kuwapa hapo mwanzo, ili mwisho wa siku wajione ni wa Mafia na waendelee kubaki hapa kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Ndugu zangu, kwenye eneo hili la elimu mimi mmeshapitia mpaka kufikia hatua hiyo mliofikia. Kuna changamoto nyingi, mnakutana na changamoto za watoto wetu huko, muendelee kuwavumilia, lakini na kuwaelekeza, kwa sababu nanyi ni miongoni mwa wazazi. Muwavumilie na muwaelekeze. Yule mtoto ambaye hayupo kwenye mstari, tumieni njia sahihi ambayo kama walimu mnajua tukiitumia itamrudisha yule mtoto kwenye mstari. Lengo letu na lengo la serikali yetu ni kuhakikisha watoto wote wamepata elimu.